Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifu akisema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inasema i'rad adami al-intisabi wa tarqi alaji, namna gani mtu anaweza akashindwa kuwa mlingoti chuma, yaani tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Unakuwa wewe mwanamume sio mlingoti chuma, sio bendera chuma, wala kamba yake sio chuma tena. Imekuwa ni randaranda tu yani. Hali ya namna hiyo. Tunasema ukosefu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanamume kushindwa kulimudu tendo la ndoa. Kushindwa kulimudu tendo la ndoa haina maana kwamba eti umeweza kukutana na mwenza wako, umetembea mpaka kishindo cha kwanza, na baada ya hapo nguvu zikakuisha, ukawa huna uwezo tena kuendelea, halafu nao ukajiweka katika kundi la watu wenye kuweza kumudu tendo la ndoa, kwamba ukajiweka katika watu wenye nguvu za kiume. Bali tunasema mtu ambaye hana nguvu za kiume ni yule ambaye hana uwezo wa kiungo chake kubakia kimekakamaa, kimesimama kwa ajili yani wakati wa tendo la ndoa mpaka mwisho wa tendo la ndoa ukiwa uko nganganga. Sasa si utembee safari kao kamoja kakishindo kao kamoja ujiite kwamba na wewe una nguvu za kiume. Hapana, wewe ni una udhaifu wa nguvu za kiume. Kwa katika hali hizo ndizo ambazo tungependa kusema tuwape msaada watu ambao wenye kushindwa kuwa katika hali ya namna hiyo. Kumbuka lakini wanamume wanapenda sana kujiridhisha wao, au sisi wanamume tunapenda kujiridhisha wenyewe bila kutazama haja ya mwenza wetu. Mtukufu wa daraja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamume asimalize haja yake kabla ya mwenza wake kumaliza haja yake. Ni mafundisho haya ya dini, na kwa sababu ndoa ni nusu nzima ya dini. Au mwanamume asitoe kiume chake kabla ya mwenza wake hajamaliza haja yake. Embu elewe hii lugha. Kama utakuwa wewe ni mtu nganganga, ni kweli utaweza kuendelea kumudu kutenda tendo la ndoa mpaka ikafikia huyu mwenza wako akamaliza haja zake, lakini wewe ukiwa bado nganganga. Lakini kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wengi tunafeli. Mtume anasema Asimalize mtu haja yake, asitoe kiungo chake mwenza mmoja wenu kabla ya mwenza wake hajamaliza haja yake. Suali, ntaendeleaje kuwepo pale hali ya kuwa kiungo hakina nguvu tena? Nawezaje sasa? Au huyu mwanamume wa namna hii anawezaje? Na yeye zake zikizidi ni dakika 2 ndio hapo kapambana kwelikweli hivyo jue, lakini yake ni dakika 1 tu, kwa heri, kwisha habari yake. Kiungo tena hakina nguvu, na yeye kasinzia hapo hapo. Wakati huo kumbuka, anaambiwa asimalize kabla mwenzake hajamaliza haja. Haya, wewe ushamaliza haja yako, ni kweli, japokuwa ndio hicho hilo anasema kishindo cha kwanza umekipata sawa, na umepata haja yako sawa, lakini je, huyu mwenzako ndo kwanza, yani ndo kama gari bado inachanganya, alafu unasema ah, basi maana ishakwisha. Huyu unamwachaje? Halafu wanamume wengi mnachukulia wenyewe, vijana wa 2000, vijana wa watoto wa 2000 wanakuambia unachukulia poa, unachukulia poa. Na wao hao hao vijana wa 2000 wanakuambia usipokidhi, usipoyasikiliza ya mkeo, wapo wenzako watakuja kukusaidia. Hayo hayo usiyotaka kuwasikiliza, wenzako watakuja kukusaidia. Sasa si ni tatizo hilo? Si mtakuja kutoana na mapanga eh? Acha mazoea, badilika, badilika shekh langu, badilika. Ndio maana tumekuandalia dawa yetu hii inaitwa Mlingoti Chuma. Mlingoti Chuma, bendera chuma na kamba yake chuma kweli kweli. Na ukitumia hii wallahi unaenda kuwa chuma kwa maana ya chuma, nganganga, ndindindi hivyo. Na hawa wenzetu wanataka ndindindi, wanataka nganganga. Nakueleza, achana na mazoea kusema kwamba kwa sababu mimi dakika yangu moja nishakidhi la kwangu basi. Huyu unataka akidhi wapi? Eh? Huyu akidhi wapi? Katika moja ya masharti ya Mtume alipoeleza man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, sema atakayeweza mmoja wenu kutekeleza yale ya mke basi aoe. Manake kumlisha, kumlisha unamlisha ni kweli, anakula hapo nyumbani sawa, kulala pazuri analala pazuri hapo nyumbani ni kweli, na pengine na usafiri unao na gari pengine ushamnunulia na anatembelea gari, lakini gari la huku, we gari lako bovu, shekhe langu, kaka yangu, baba yangu, gari lako bovu. Unatarajia eti kwa sababu analala pazuri ataendelea kuridhika tu hivyo hivyo? Wanawake wana vitimbi shekhe. Mungu anasema inna kaidakunna adhim, vitimbi vyenu ninyi wanawake ni vizito sana, ni vikubwa sana. Na ndio wakati mwingine mimi huwa nasema wanawake wana vitimbi zaidi ya shetani, zaidi ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kamtolea mfano shetani, anasema inna kaida shaitana kana dhaifa. Na kaida shaitani kana, vitimbi vya shetani ni dhaifu. Wanawake wanaambiwa hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Sasa jumlisha, hawa wanaambiwa vitimbi vyao ni vikubwa, shetani anaambiwa vitimbi vyao ni dhaifu. Yupi sasa zaidi hapa? Ndio nakwambia shekhe langu, acha mazoea, badilika. Si tu kwa sababu unakidhi wewe haja yako, bali na mwenzako mkidhie. Lakini sasa utamkidhiaje hali ya kuwa wewe si mlingoti chuma? Suluhisho lipo. Achana na yale mambo ya kuwa unasema nimeshatumia dawa nyingi sijapona, Nimeshatumia dawa nyingi sijapona. Ni kweli umetumia dawa nyingi hujapona, sawa, lakini haina maana kwamba eti huo ugonjwa wako, hilo tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume kwamba hautibiki. Wallahi tallahi, unatibika. Dawa hii hapa Mlingoti Chuma, njoo ichukue.
Halafu uje uniambie na mimi kwamba utaniweka katika orodha ya hao uliokwisha kutumia hizo dawa zao, ukakusanya orodha kwamba nimetumia dawa nyingi hazijanisaidia. Nirudie, acha mazoea, badilika. Huu ni usia wangu. Ikhwani, katika haya mambo ya zipo sababu nyingi sana zinazopelekea upungufu wa nguvu za kiume. Nitazitaja mfano amradhu muzmina, maradhi ya muda mrefu ni moja ya sababu ya kupunguza nguvu za kiume. Kwa mfano, maradhi ya muda mrefu ni kama yepi? Sukari, presha, sijui haya ni maradhi ya muda mrefu. Watu wenye maradhi kama haya wanahofiwa sana kuwa na udhaifu wa nguvu za kiume. Lakini pia matatizo ya matumizi ya madawa, tumia madawa, madawa, madawa hadi sasa umekuwa sasa ni dhaifu. Na hasa madawa yale yenye kemikali kubwa inaweza kuvunja kabisa viungo vyako. Yapo sababu za mafuta katika mishipa ya damu. Lakini hata na wewe ambaye unatumia vinywaji vyenye alkoholi nyingi, badilika. Hizi zote ni sababu zinazokupelekea wewe kufikia hapo. Lakini zipo sababu zingine za kihormones. Homoni ya testosterone ni moja ya sababu ya kukufikisha hapo ulipofika. Badilika, chukua dawa. Dawa ni hii, mlingoti chuma, na zipo wenzake, si hii peke yake, ipo wenzake wanaokamilisha dozi. Nenda katumie. Ndio maana nikakwambia wallahi, katumie dawa hii, hukupona, njoo uniunganishe katika hilo kundi la watu uliosema kwamba umetumia dawa zao wala hujapona. Si kila ugonjwa ambao umeutibia haukupona ikajenga maana kwamba sasa mimi ugonjwa wangu hauwezi kutibika tena dunia hii, au tatizo langu mimi halina suluhisho tena katika hii dunia. Si kweli, si kweli shekhe wangu, wallahi si kweli. Suluhisho lipo, bali tubakie na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie hapo kwa kusema likulli dai dawa. Bwana Mtume anasema kila maradhi yana ugonjwa, yana tiba yake. Kila ugonjwa una tiba yake. Na ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo tumia dawa kisha tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa iko vizuri sana sana sana, ibakie sasa ni idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kauli ya Bwana Mtume. Lazima hapo pia ndugu zangu tuelewe. Asema ugonjwa unapopatiwa dawa unaponyesha maradhi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata dawa inayo, kumbe tunapata kuona hata dawa inaweza ikawa ni nzuri pia hata usipone, kwa sababu idhini yake Mwenyezi Mungu haijapatikana. Kwa unapotumia dawa basi mwakilishe Mwenyezi Mungu kwa idhini yake akuponyeshe. Ndipo pale unaona kadari ya Mwenyezi Mungu ikishapita, kama idhini yake haijapita, mahospitalini watu wanakufa sana. Madaktari bingwa wapo, madawa yapo, maspecialisti wapo, sijui vipimo vipo, na bado watu wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu lile neno alilomalizia Bwana Mtume biidhnillahi taala, kwamba ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona kwa idhini yake nani? Kinyume chake, hata kama dawa ugonjwa ukipatiwa dawa yake, kama Mungu hajaidhinisha bado huponi. Ndipo pale unakuta hata hospitalini watu wanakufa kwa sababu Mungu hajaidhinisha. Lakini njoo uchukue dawa, usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa Mwenyezi Mungu atukataza, sema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika huruma yake Mwenyezi Mungu. Na kuita kwa mapendo nikijua kwamba ukaidumishe ndoa yako insha Allah. Ikhwani, nipende kuishia hapo, niseme kwa kusema sisi tunapatikana Dar es Salaam, Na kwa walioko Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata, ama kama wewe uko mkoani, wilayani, naambia uko sehemu gani, tutakufikishia insha Allah. Weka oda yako sasa. Ama wewe ambaye ulioko nje ya nchi yetu ya Tanzania, bara Afrika, bara Amerika, bara Asia, naambie uko katika bara gani, ndani ya nchi gani, tutaweza kukufikishia baada ya kuwa umeweka hiyo oda yako. Ama la mwisho ni kukaribisheni ndani ya nyumba ya tiba na dua. Mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunafanya kazi ya kutibia na kuomba dua, kuwaombea watu, ndio maana tukiitwa nyumba ya tiba na dua. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.